Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Na leo niwape taarifa, walitegemea wale kaka zangu akina Mbowe wakiandamana tutawapelekea polisi wa kuwapiga na mabomu. Nawaambia kakaangu Mbowe, style zimebadilika. Awamu hii tutakupa kila unachotaka, lakini wananchi hawatakupa kula. Hivi tunavyoongea, Dr. Samia katoa kila aina ya picha. Ni mwanamama shupavu, jasiri, mwongoza njia, anayejenga demokrasia ya haki bila kumbagua mtu. Wako barabarani sasa hivi wanaona raha kweli kupigwa picha, wako barabarani wanatembea. Yaani wewe unazurura unaona raha. Na serikali ya CCM imewapa kila kitu. Na kwa taarifa yenu tumegundua, kwa sababu wengine ni wagonjwa na taarifa zao zipo, imebidi tupeleke na ambulance. Kwa sasa hivi wanavyotembea, wanatembea na ambulance ambayo Dr. Samia kanunue ambulance 540, kazigawa nchi nzima, ziko pamoja nao, ili akidondoka mtu asisingizie. Wanamchukua wanampeleka Mwananyamala, wanamchukua wanampeleka Temeke hospitali, wanamchukua wanampeleka pale Amana, anatibiwa, akipona anapigwa na glucose, anarudi tena barabarani kuandamana. CCM oye! Ushawahi kuona wapi sheria inatungwa barabarani? Wale ndio wasomi eti hapo wanataka kutunga sheria. Nimesema haya ili mpate picha ya kwamba yawezekana pia wakawepo wana CCM wenzetu ambao wanatoa taarifa za uongo na kuwachochea watu wa upande wa pili ili wampinge Dr. Samia. Wengine wanataka kupima, tukifanya maandamano makubwa tutamtikisa huyu, atakuja kwenye meza ya mazungumzo. Mama akawaambia, nyinyi mnitikise mie, mnanifahamu? Ngoja niende kwenye vikao vya kimataifa nikatafuta hela kwa miradi ya maendeleo ya nchi yangu. Kwa wakati wao wako barabarani wanatembea na mabango na bendera, rais wetu yuko kwenye vikao vikubwa vya kutafakari namna gani ataleta maendeleo katika nchi yake. Nina wasiwasi, nina mashaka, inawezekana hata posho ya hayo maandamano imetoka CCM. Sasa leo kwa nasali hapa ndio mwisho wangu mimi wa kuongelea maandamano na kumwongelea kakaangu Mbowe. Niulizeni kwa nini? Kwa nini? Niulizeni. Nataka niwaambie, mimi kakaangu Mbowe aliniomba, akaniambia nina mgogoro ndani ya chama changu, nahitaji kupata watu kwenye maandamano ili nionyeshe na ushawishi mkubwa. Akaniomba jambo hili tu. Kaambia, mdogo wangu Makonda, kama kweli unanipenda anza kuniongelea juu ya maandamano. Wewe sema sema tu maandamano, kakaangu Mbowe nitaenda kulala kwake. Yaani yale yote niliyosema yale siku zote alinituma kakaangu Mbowe nimsaidie kuhamasisha watu watoke barabarani. Kakaangu Mbowe, kazi ulionituma nimeifanya kwa uaminifu na imani utakuwa umepata watu, na Dr. Samia akakupa ambulance na kina polisi wa kina Mlilo na kulinda. Saluti na kutakia heri katika ujenzi wa Chadema.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.